Committees were also targeted and touched by the message. We try to raise awareness on road safety, the dangers of the traffic around the school, and how to mitigate the risk for our children. Thank you very much. For what we will do, the winner, first of all, we will take their main recommendation and it will be implemented by us. On top of that, they will represent Tanzania at a regional level, because this competition is not only for Tanzania, it's covering the whole Africa. So the next step for the primary school, the primary school, is to reach the regional competition. So they will represent us in a few weeks, and we are confident that they will bring back the trophy. And if they pass that stage, they will be international, they will represent Tanzania at an international level. And personally, I'm confident that they can come back with a very, very good news for us. Thank you very much. Asante sana.
Mimi naitwa Gertrude Mpangile, ni mkurugenzi wa sheria na uhusiano wa kampuni ya Total Energies Marketing Tanzania. Leo tumekusanyika hapa kwa furaha kabisa kuwasherehekea washindi wa programu yetu ya VIA Road Safety Education kwa mwaka huu wa 2025, ambapo kwa mwaka huu tulizindua mradi huu mwezi Julai mwaka huu 2025 katika shule ya sekondari ya Andalala, na wanafunzi wameweza kujifunza kwa kipindi hiki cha miezi mitatu kuhusu elimu ya usalama barabarani, lakini walipomaliza mafunzo walifanya mashindano ya kuweka mapendekezo, lakini pia wameyawasilisha kwa njia ya sanaa ya uchoraji. Kama mlivyoshuhudia hapa leo tumeweza kuwatangaza washindi watatu, lakini kipekee kabisa tunayo furaha kwamba mshindi wa kwanza kwa mwaka huu anatokea katika shule ya msingi ya watoto wenye mahitaji maalum ambayo ni shule ya msingi ya Buguruni. Kwa hiyo hao walioshinda watatuwakilisha katika mashindano ya kanda ya Afrika, lakini vile vile kama wakifanikiwa wataweza kushiriki katika mashindano haya katika ngazi ya kiulimwengu kule jijini Paris, Ufaransa. Kipekee kabisa nipende kusema sisi kama Total Energies tumekuwa tumejidhatiti sana katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini kipekee kabisa katika elimu ya usalama barabarani, kwa sababu tunafahamu kwamba ajali za barabarani zimekuwa zinazima ndoto za watoto wetu, na ndio maana tangu mwaka wa 2022 tumekuwa tunatekeleza mradi huu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajifunza namna bora ya kutumia barabara, namna ya kujikinga, kuelimisha wengine ili waweze kuwa salama, waendelee kupata elimu yao na kufikia ndoto zao ambazo wanazo katika maisha. Lakini vile vile nipende kusema kwamba mradi huu hatuutekelezi peke yetu, tunautekeleza pamoja na Total Energies Foundation ambayo iko Paris, Ufaransa, lakini hapa Tanzania tunashirikiana na wenzetu wa Nafasi Art Space ambao wenyewe ni wataalamu wa kuwasilisha kazi mbalimbali kwa njia ya sanaa.
Jina langu ni Madam Tunu Amazuru. Tunu Amazuru. Tunu Amazuru. Natokea shule ya msingi Buguruni Viziwi. Cha kwanza napenda kuwashukuru sana Total na Nafasi kwa kutuona pia sisi kutokana na mapungufu yetu, lakini wakatuona tunafaa kushiriki katika zoezi hili. Mradi huu umetusaidia sana sisi kwa wanafunzi wetu, kwa sababu pia na wao wamejifunza kupitia mradi huu, wamejifunza kujiamini na kuweza kuielimisha jamii na kushirikiana na watu wengine na wanafunzi wenzao kwa ajili ya mambo ya usalama barabarani na jinsi pia ya kutumia barabara wanapoenda shuleni na wanaporudi. Kwa kupitia mradi huu wanafunzi wetu wameweza, ikifika asubuhi wanaenda kuwavusha wenzao kuingia shuleni na mchana wanaenda kuwavusha wenzao kwenda nyumbani. Kwa hiyo kwa kifupi umetusaidia. Na kingine, kwenye eneo la shule yetu kulikuwa kuna kona, wao wenyewe wamewaza kwamba kuweka tuta, kwa hiyo pia waliweka tuta ambao limesaidia pia kuzuia ajali ambapo walikuwa wakiingia shuleni walikuwa wanakutana na hizo ajali. Kwa hiyo tunafurahi sana na Mungu awabariki Total na Nafasi kwa upendo wenu na ushirikiano mliotupa. Mungu awabariki sana.
Light, mkurugenzi wa Nafasi Art Space, na katika mradi wa VIA 2025 tumekuwa na Total Energies Foundation na Total Energy Marketing Tanzania. Sisi kama education implementation partners, na hiyo maanake sisi ndo tunaenda kufanya mradi mashuleni, ndo tuna recruit shule, tunaweka wasanii wetu kuwasaidia. Cha msingi sisi kwetu ambacho ni muhimu katika mradi huu ni ile methodology ya kufundisha ambayo ni njia mbili. Kwanza ni peer to peer, ama tunaita kutoka kwa mwanafunzi kwenda kwa mwanafunzi, ambayo inatusaidia au inawasaidia wanafunzi kuelewa zaidi na pia kufikia wanafunzi wengi zaidi. Lakini pia tunawafundisha wanafunzi jinsi ya kujiexpress kwa kutumia michoro, kwa kutumia sanaa, kwa kutumia nyimbo, kwa kutumia video na maigizo, vitu kama hivyo. Kitu ambacho kwanza kinawafanya wawe na interest ya kujifunza. Kwa hiyo hata mradi huu unapokaa mashuleni katika klabu zao tofauti, wanakuwa hawachoki kwa sababu kila siku wanajifunza kitu kipya na wanajifunza kwa kutumia mbinu ambayo ni changamfu, mbinu ambayo ina engagement. Kwa hiyo sisi kama Nafasi Art Space, hilo ndio eneo letu maalumu sana sana ni katika utoaji wa elimu kwa kupitia njia ya sanaa na especially katika masuala haya ya usalama barabarani na maeneo mengine mengine.